Lakini ninyi halmashauri kupitia maelekezo mazuri ya Ilani ya Chama cha Mapinduzi na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan aliwataka mtenge 4% kwa ajili ya vijana ya mapato yenu. Kwa sisi pia kama UVCCM tunapenda kujifunza, zinaenda zikienda zinawafikia vijana. Je, vijana wananufaika? Kwa hiyo kwa kuwa ni moja ya mambo ambayo tumejadili na kupeana kazi yanakuwa kufanywa nchi nzima, na tunawaambia vijana wa nchi bila kuuliza chama chao, kunapokuwa kuna jambo lolote wanaamini ni changamoto linalowahusu wao vijana, kama bahati mbaya hawana vyama vinavyowaunganisha, basi viongozi wa UVCCM wanajigeuza kuwa trade union, chama chao kama vile cha wafanyakazi vile kinachowahusu. Ukimwona mwenyekiti wa level husika atapokea na ana mahali kwa kupeleka. Hapa nimeongea kwa kirefu kwa sababu watapokea na wana mahali kwa kupeleka, ikimaanisha mwenyekiti wa wilaya ni mjumbe kwenye kamati ya siasa, anakutana na mkuu wa wilaya. Mwenyekiti wa mkoa ni mjumbe kwenye kamati ya siasa ya mkoa, anakutana na mkuu wa mkoa. Sisi ni jumuiya yenye jukumu la kuhakikisha vijana wa nchi, sio wana CCM tu, wanapata maendeleo kama yalivyo matamanio ya Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo pamoja na miradi mingine mliotupangia hapa, tutaja tutembelee miradi kadhaa ambayo mmeandaa, tukutane na hao walionufaika na 4%. Sasa hiyo tumechagua kwa Dodoma, mara kwingine tutakutana na makundi mengine. Kwa natumia nafasi hii hapa Dodoma leo nimezindua ziara hizi ambazo nitazifanya nchi nzima, na kila mahali tutakapofanyia kikao tunafanya kikanda, mikoa miwili, sehemu nyingine mitatu. Tumefundana huko ndani nini tunataka UVCCM wafanye kwa ajili ya vijana, they have to visit them. Kwa na hapa Dodoma tunapotembelea makundi matatu yaliyonufaika na 4% ya vijana, sisi UVCCM tunafanya kama demonstration ya nini tunataka UVCCM wafanye nchi nzima kwenye level zao, kata, wilaya na mkoa na hadi taifa.